Kikosi cha saba kikiongozwa na Luteni na Meja Nelson Njeru Gitonga. Kikundi cha nane, jeshi letu la nchi kavu, kiongozwa na Luteni Nzombo Abdalla Mbuzia. Na kikundi cha tisa, jeshi la nchi kavu, kiongozwa na Captain Kipto Thomas Kipto Ruto. Kikundi cha 10 cha jeshi letu la wanahewa kiongozwa na Meja Philip Okumu. Na kikundi cha 11 kiongozwa na Luteni Mark Muliro. Kikundi cha mwisho, jeshi letu la wanahewa wakiongozwa na Meja na Captain Sa Muli, Parade Adjutant Captain Cliff Apio. Bendi zetu siku ya leo chini yake Meja Henry Ochieng Komondi, Senior Drum Major Warrant Officer 1 Steve Mwanzia. Mheshimiwa Rais, baada ya gwaride ya kufana kabisa, ukiweza kuangalia hewani hivi sasa kushoto mwa uwanja huu ni ndege za jeshi letu la wanahewa. Kikundi cha kwanza cha ndege hizi ni ndege aina ya Grob, ndege zinazotumika katika jeshi letu la wanahewa kupata kuweza kuwapa mafunzo marubani wetu kiwango cha msingi, ama ukipenda kwa Kiingereza basic trainer. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, ni kikundi cha ndege aina ya Y12. Ndege hizi zikitumika kupata kuwasafirisha wanajeshi wetu kutoka sehemu moja hadi nyingine, na hali kadhalika abiria mashuhuri. Ndege aina ya Y12. Na hali kadhalika ndege hizi aina ya Y12 pia huweza kutumika kusafirisha majeruhi wakati mikasa inapotokea mbalimbali. Kikundi kinachofuata, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Fokker 70 iliyoko katikati pale. Kushoto kulia ni ndege aina ya Dash 8. Ndege hizi zikiwa hasa zinatumika kuweza kuwasafirisha abiria mashuhuri. Ndege aina ya Fokker 70, kushoto kulia nilivyosema, ndege aina ya Dash 8 zikiwa zinaruka hapo kwa maridadi kabisa, zikiendeshwa na vijana wetu wa humu humu nchini. Kwa mbali zinakuja ndege aina ya Tucano, zikiwa ndege hizi zinaonyesha hivi sasa moshi mweupe. Ndege aina ya Tucano zilizo na uwezo wa kuruka kwa kasi sana. Moshi mweupe kila siku huwa tunasema inaashiria kwamba anga letu liko salama mpaka hivi sasa, na kwamba tuko imara angani kama vile jeshi letu la wanahewa wanavyosema siku zote. Ndege zinazofuata, ndege zetu za kivita, Mheshimiwa Rais, ndege aina ya F5 kwa mbali pale zikiwa zimejipanga kwa maridadi kabisa. Ndege zetu za kivita, ndege zilizo na uwezo wa kubeba makombora mbalimbali, hususan kupata kuweza kupambana na adui, iwe ni angani ama ikiwa ni chini ya ardhi. Ndege hizi zimeendelea kufanya kazi nzuri kabisa. Kikundi kinachofuata, Mheshimiwa Rais, mbele kabisa pale ni ndege aina ya Puma, kushoto kulia ni ndege aina ya Yui. Ndege hizi zikiwa zinatumika kupata kuwasafirisha wanajeshi wetu mahali mbalimbali, na pia hutumika kupata kuokoa na kupata kuweza kutafuta wakati wa mikasa mbalimbali. Ni ndege zilizo na uwezo wa kusimama na kuweza kutulia mahali pamoja hewani, ndege aina ya Puma na hali kadhalika ndege aina ya Yui. Ndege zetu za kivita kwa mbali pale Ndege aina ya F5 zikiwa zinapata kuruka kwa kasi kabisa, japo hali ya anga imechafuka, lakini marubani wetu wako tayari kabisa kupata kuendesha na kudhibiti ndege hizi wakati wowote masaa 24, kwani nilivyosema siku zote wao wamejitoa muhanga kupata kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama na anga letu masaa 24 ni salama wa salmin. Kwa mbali kabisa pale ikipita kwa kasi sana ndege aina ya F5. Kumbuka kwamba jinsi wakati wote kwamba ndege hizi zinapojiviringa hewani, basi marubani ndani ya ndege zile huwa basi wamekaa jinsi hiyo kwamba kichwa chini miguu juu, na huku wanazidhibiti. Angalia jinsi wanavyofanya mizunguko ya kushoto, japo anga limekaa kama lilivyokaa, basi wanaendelea kuzidhibiti ndege hizi bila wasiwasi wowote. Ndege hizi pia hupata kuweza kukarabatiwa na wanajeshi wetu katika jeshi letu la wanahewa, ikiwa ni mafundi wetu wa mitambo. Ndege aina ya Tucano tena zikija hivi sasa zikionyesha moshi, rangi ya bendera yetu ya Kenya, kwamba tunamshukuru Mungu kwa kutujalia miaka 53 za Jamhuri, moja pale kupata kuinuka juu, nyingine kushoto na kuweza kuchora pale alama nzuri pale kama vile unavyoshuhudia ndege aina ya Tucano. Tuwapigie makofi marubani wetu tafadhali katika jeshi letu la wanahewa kwa kazi nzuri kabisa wanayoendelea kuifanya. Ni tamasha ya kufana na kupendeza kabisa kupata kukuonyesha wewe mwananchi kwamba anga letu liko salama. Na nilivyosema, kauli mbiu ya jeshi letu la wanahewa ni kwamba tuko imara angani. Na kuweza kutufungia tamasha hii, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya MI 171E ikiwa inabeba bango hapo kwa mbali linasema God bless Kenya, ya kwamba Mwenyezi Mungu apate kuibariki nchi yetu ya Kenya. Tungependa kuwashukuru wote waliofanikisha gwaride ya siku ya leo, ikiwa ni pamoja na Kenya Defence Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 John Muthoka, Warrant Officer 1 William Ogutu ambaye ni Kenya Army Sergeant Major, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Dennis Talengo, Kenya Navy Sergeant Major Warrant Officer 1 Haji Bwana Omar, Warrant Officer 1 Wilson Kiteme, Warrant Officer 1 Sara Wamboi, Warrant Officer 1 Joseph Opio Leso, miongoni mwa wengine.